Sasa hivi bwana sifaidi toka nimenunua UK. Unajua ina kama wiki 2 tu nimenunua milioni 200. Najaribu kuangalia kwamba inafanyaje kazi, unajua. Na magari sasa hivi ya Japani yanaleta shida sana.
Kwangu nilinunua kipindi kile imenisumbua, lakini nalitumia hivyo hivyo.
Mbea simama. Umeona sasa babu?
Mjukuu wangu.
Mama si ndo akanifukuza nyumbani sasa.
Ikawaje?
Ananiambia eti wewe upendi shule, ondoka nenda kwa babu yako. Nikamwambia mimi baridi tu bi mkubwa, mimi naondoka zangu kwa babu. Si ndo nikaja.
Mama na mimi nikulisha nini mwanangu mimi?
Umeona kwa nini nimekimbia mimi shule sitaki? Shule kule kuna magonjwa babu.
Alafu nime
Kuna mtu mmoja alianza kumwa surua. Unajua surua imeanzia wapi? Surua imeanza kwenye
mjukuu wangu naye maneno yangu mimi nimechoka bwana, nimetoka safari. Cha kwanza mimi nilale kidogo.
surua imeanza kwenye utumbo, unaambiwa babu. Imezunguka imezunguka kwenye uti wa mgongo. Imekuja imetokea masikioni, masikioni imeingia tena. Imekuja surua imetoka imeingia kwenye visigino. Akafa yule mwanafunzi kaona da.
Mwanangu unachekesha mwanangu, mambo yako hayo.
Ah ah, hapa siwezi kusoma.
Mjukuu wangu.
Mimi nduki moja mbaya.
Nimechoka. Niache nilale kwanza.
Haya babu lala. Na ndevu zako ndevu kama mchicha.
Nilale kwanza kidogo.
Ndevu gani?
Nitania mjukuu wangu.
Sio kajamba sasa babu hapo.
Ni geti hili au geti ile pale? Maanake mzee asielewelewi, wamenichanganya hapa njia kama mbili.
Ah.
Huku huku geti hili au ile ni lipi bwana?
Sema kwanza mimi na mashaka.
Eh.
Ah, okay.
Eh.
Ah, unakumbuka kipindi fulani tulimpanga zile hela?
Ah, ile milioni 17.
Milioni 17. Huyu mzee amefanya maendeleo sana.
Eh. Ah, amejitahidi eh. Ah, kenywa mbege.
Amejitahidi sana.
Mimi namuelewa yule mzee lakini amejitahidi. Ila sasa hajaweka zile fence za nanili za umeme.
Na wakati anaomba zile hela, tulikubaliana anataka zile fence zile za security.
Eh. Oh, kweli. Ila sio mbaya. Anyway, it's not a problem. Lakini naona ameendelea. Naona ana migomba hapa kapanda. Si haba, anajaribu kujali mazingira sana mzee.
Mwenyewe anajitahidi, lakini kwa upande mwingine mzee anaonekana sio msafi na alichukua hela nyingi sana.
Eh. Ah, inawezekana ni taila ile juku lake taila lile. Ile juku lake lile. Bwana ile juku lake sijui.
Hivi yule mjukuu anaitwa nani tena yule mjukuu? Hivi ni Gonja au anaitwa nani?
Yule mjukuu nani? Gonja, majina kimaskini bwana. Ah, hebu tujaribu kuwagongea tuone. Usije akatusikia, si unajua? Eh. Wenyewe ndani.
Mwenye nyumba.
Wenye nyumba. Azao baadaye kengele tunagonga tutapata tabu vidole.
Aya. Ili kweli bwege. Maisha yenyewe magumu, eti anaomba hela na sitaki demu. Na tusubiri demu kama Profesa J Zali la mentali. Mbona kama nimesikia hodi. Si hodi ile. Babu. Babu.
Na mjukuu wangu, mjukuu wangu na.
Karibu sana Kama anagonga kule hodi.
Ala, wagonga wageni.
Wageni nahisi babu.
Kimya mjukuu wangu, ficha nyama, maharage yale ficha, weka pembeni.
Maharage babu ulikopa yale maharage.
Ficha nyama pembeni hapo, hujafungulia.
Nishikie simu. Maharage yetu na nyama zetu. Wageni wengine bwana. Nakuja kuja tu bila taarifa. Nyama na maharage haya wiki 8 haya sitakuwa tule. Na babu yangu babu mwenyewe ana mapengo, nyama nakula peke yangu. Nakuja!
Ila muhogo wako wa maharage yule bwana ni mzuri sana. Yaani nadhani umepeleka maharusi kupeleka Uturuki. Umepeleka Uturuki eh? Ah, okay. Kuna soko moja liko Pakistani. Najaribu kuangalia namna gani ya kufanya connection iweze kupata kutoka Pakistani.
Eti kengele.
Wako Pakistani wanapenda sana yaani Wapakistani wanapenda kula sana maharage.
Nyie mna ankali. Ankali unaongea.
Na unajua Wapakistani ndio nchi pekee inayokula maharage kutoka Afrika. Na naamini kutoka huko Sudani, Pakistani kote mambo yatakuwa yako sawa.
Hivi una habari kwamba ile maharage tumeongezea vitu vingi sana?
Oh, yana virutubisho eh?
Virutubisho vingi sana.
Oh, ndio maana naona so mtoto wako yule kidogo amekuwa amenawili.
Ah, yule kijana yuko vizuri sana sasa hivi.
Eh. Oh, okay, okay.
Na hata masomo yake amejitahidi.
Okay, ah.
Kijana, habari yako?
Kijana.
Shikamoo ankali.
Hivi ndo nani wewe kijana kweli?
Gonja.
Ah, ndo mjukuu Gonja.
Gonja.
Gonja vipi Gonja?
Gonja.
Safi safi.
Ah, shule.
Shule bwana nani?
Shida unasumbua sana.
Alafu ankali nimesikia unaulizia kengele. Kengele ilipotea, alichukua kwenye kitabu kile nani kamfunga paka kengele ndo aliiba akapeleka kwenye kile kitabu.
Ah.
Ndo alipeleka ile kengele kwa hapo haipo sasa hivi.
Ah, ila inabidi urudi shule.
Shule bwana.
Inabidi urudi shule.
Huyu kijana anatakiwa asome kijana.
Eh.
Shule kuna surua.
Unajua tena mzee yuko wapi? Wapi?
Babu yule pale.
Ameshafika?
Yule pale.
Okay. Naona amepumzika pale mzee.
Okay. Mzee, habari yako bwana mzee?
Kiitaliano anasema amembonji.
Ah, oh. Okay, okay. Ah, mzee.
Wakwe.
Hodi hodi hapa.
Karibu, karibu, karibu sana.
Habari yako? Pole sana mzee.
Karibu, karibu.
Inaonekana umetoka safari, pole sana mzee.
Karibu, nimetoka safari bwana, fika hapo.
Eh.
Ah, usijali mzee wangu.
Usijali mzee, usijali mzee, usijali.
Usijali, tunakaa, unajua ofisini tunakaa kwenye viti masaa 28, kwenye gari tunakaa kwenye viti, tuna relax kidogo, na kuna upepo mzuri, kuna mazingira tukakaa
Karibu sana, karibu.
Mizunguko mingi
Karibu
hapa mzee.
sana.
sana, karibu.
Usijali, sisi tuko comfortable kabisa.
Eh, usijali, usijali.
Karibu sana.
Tupo wazi kabisa.
Na unajua tukiwatembelea wazee wetu kama nyinyi, tunakuwa kidogo tunapata
Ndinga ndinga.
Ah.
nafasi ya kukaa sehemu kama hizi.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Eh.
Okay.
Ah, viatu usivue.
Ah, okay.
Sivue niache tu.
Usivue.
Ah, okay.
Maendeleo vipi lakini mzee?
Safi, safi.
Mzee, afya yako inaonekana kuwa vizuri sana.
Ah, safi, tunafanya kama mazoezi sasa hivi nimetoka huko juani kutembea tembea.
Ah. Ah.
Nikasema nipumzike kidogo.
Ah.
Nipo na mjukuu wangu Gonja.
Ah.
Ah, mjukuu.
Gonja.
Mjukuu naona hali yake inaendelea vizuri kabisa.
Ah, ah, huyu vipi bwana?
Yuko vizuri, anisumbui.
Masomo yake yapoje mzee?
Anisumbui. Lakini shule namlazimisha anakataa hivyo hivyo, lakini anaenda tu.
Gonja, usimsumbue mzee Gonja.
Chetu kuna Chetu hapo mkwangu Chetu. Yuko wapi?
Oh, Chetu.
Yuko wapi? Nilimpigia simu anasema anakuja na nyinyi.
Ah.
Na mtoto mbadi hapa.
Huyu sijui yule dada wa jana nilomdanganya, ila fresh, ngoja mpokee. Kwani shilingi ngapi? Eh. Halo. Ii, kumbe ni wewe. Kitu sio chako wakitolea macho wataka kukichukua. Upati, nilikwambia mi upati, upati kweli. Mimi nilikudanganya jana na vitu vyako nishakula. Fresh, hayo ndo maisha yangu. Kwani shilingi ngapi bwana? Eh, poa poa.